Aliacha utukufu juu mbinguni, kakuja kwetu binadamu tuliopotea. Halilia kwa uchungu we juu ya wokovu wetu, halilia loi loi. Jamani, kweli wanadamu tutaepukaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu? Maandiko yanasema tunapaswa kuzingatia kwa makini yote tuliyoyasikia. Kila popote wanahubiri wokovu huu, kanisani kote wahubiri. Jamani, itakuwaje ikiwa Filipi ndugu yangu huelewi, tutaepukaje ikiwa
Tutaepukaje ikiwa? Tutaepukaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu?
wanadamu humuelewi hapo pote afanyalo,
Tutaepukaje ikiwa?
kuna gharama yoyo.
Tutaepukaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu?
Ulitiwa muhuri na Mungu mwenyewe kwa ishara na maajabu. Inanitia nguvu kujua kwamba Mungu mwenyewe aliongeza ushahidi kwa vipaji vya Roho Mtakatifu ili atujuze, atuhekimishe kwa njia zake, tuweze tembea kwa makusudi yake, tuweze tembea kwa mipangilio yake.
Haleluya.
Tutaepukaje ikiwa?
Kanisa la Baba,
Tutaepukaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu?
kwa machungu yote aliyopitia Yesu wangu,
Tutaepukaje ikiwa?
mbona jamani,
Tutaepukaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu?
Bwana Yesu alilipa gharama iliyo kubwa kwa ajili yangu. Oh, mimi nitoke katika dhambi, nitoke katika ulimwengu wa giza, niingie katika nuru. Alichukua aibu yangu, oh, akachukua laana zangu, ili mimi niwe huru, huru kabisa. Mwanadamu sikia, wokovu ukombozi ni kumjua Yesu, oh, wa wokovu wetu.
Mwanadamu hujielewi, kila lolote unafanya ni la kutaabika we.
Tutaepukaje ikiwa?
Oh, ninaimba we.
Tutaepukaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu?
Kanisa la Bwana na nchi yote ya Kenya,
Tutaepukaje ikiwa?
unieleze ukweli.
Tutaepukaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu?
Mwanadamu ni nini hata ufikirie? Oh, mtu ni nini hata umjali hivi? Umemvika utukufu, heshima, katika mikono umemweka nguvu, mamlaka na uweza juu ya kila kitu, lakini
Haoni, mwanadamu haoni,